KASACO TV, we make it happen.
Poa. Kwa jina naitwa Palama Didi Staga. Hiyo ni jina tu ambayo nimeona inanifaa. Sijafikia popote lakini na malengo ya kufika mbali. Kwa sasa na moja ila tatu zipo kwenye vocal room. Ni kwa kufuatana vinavyonikumba. Maana unakuta unaishi na mtu anakufanyia mema, unafikiri anakufanyia mema, kumbe ndo anakufanyia mabaya, maana ndo anakumaliza. Kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi. Nilishagaishi na marafiki, ndugu, jamaa wengine. Zaidi niliishi na mama yangu wa kambo. Akaanza kunifanyia mambo ambayo sio, kunifanyisha kazi kama mfungwa. Maana najikuta, maana unakuta ni unafiki tu. Unakuta ni unafiki tu. Ya baba yangu mimi alituacha tukingaliki wadogo. Ya. Ila mama alipata ugonjwa wa akili. Ya, maana ana akili lakini walimuiba nusu akili. Ndio. Amna, mimi nafanya kwa malengo, sifanyi kwa sababu mwingine anafanya, hapana. Na sifanyi kwa sababu muda upite. Nafanya kwa malengo fulani, nataka na mimi nifike mbali. Yeah. Cha kwanza yule ni brother ambaye namkubali, ananipa kwenye nyimbo zake yeye, kwenye nyimbo zake ambazo waga anatoa, waga zinanipa moyo wa kufanya kazi yangu. Alafu cha kwanza tena namkubali, nakubali fani zake. Anaitwa Just. Mimi kukutana na Just ni kwa kufuatana mazingira ya kuhangaika na maisha. Nilikuwa sina sehemu ya kuishi, sina sehemu ya kulala, ila akanipa hifadhi kwao, mama yake na baba yake wakanikubali, wakanipa hifadhi, nikaanza kuishi kwao. Alikuwa ananikuta zoezini. Kuna siku unakuta anaboeka, kuna siku mama ananikuta anaboeka. Ananifariji, ananiambia kulikoni, mbona uwaga unakuwa mkimya sana sometime. Namwambia hapana, mambo yangu ni haya na haya ambayo yananisumbua. Akasema anakusumbua, mbona una kipaji lakini hauna support, ni kwa sababu gani? Nikasema hivi, support kuipata si kazi, lakini kupata watu ambao wanaweza kujitolea kwa sababu ya kufanya kazi yako ndo kazi. Kwa hiyo nikajikuta ananichukua tu, ananisaidia kama utani, na huu unafiki, nyimbo unafiki. Akanipaga hela, maana alinikutaga naitunga. Akanipaga hela, akaniambia nenda studio. Nikapiga, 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 nikapiga. Kwa hiyo ndo tulipoanzaga kukutania hapo, na ndo tulipoanzaga kujuliana. Na project mbili, kuna kazi mbili. Haiwezekana, maana riziki ipo popote. Yeah. Na hawezi kufanya mambo bila kuwa na, hawezi kufanya mambo bila kuwa na nani, na future.
Sawa.
Maana bila kuwa na ndoto. Utaweza sema mimi nataka nifike sehemu fulani, lakini Mungu ana kwake, vinawezekana. Hiyo pesa ni supporter wangu yeye mwenyewe ndo ananipa.
Supporter ndo anahusika sasa.
Ndo anahusika kila kitu. Maana kuanzia shooting kila kitu maana ndo anahusika. Amna, ni mtu wa kawaida tu. Sema tu ni moyo tu wa kujitolea. Moyo wa kujitolea. Maana anafanya kazi zake huku nusu ambayo ataupata, lakini brother, ogopa huyo mtu ambaye anapata anatafuta yeye kisha anampa mtu mwingine. Ogopa sana huyo mtu brother. Milioni 1 kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimepitia mambo mengi, nitaifanyia akili tu kwa niaba ya muziki wangu. Channel yangu inaitwa Palama Didi Staga. Mwezi, najua ni mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Ndio. Subscribers maki subscribers hazijapanda kivile, haijafikia hata K moja, lakini na imani tu nitafika mbali.
Hao ni wanafiki, hawapendi kazi zangu. Mama wa kambo ama mama mzazi? Mama wa kambo ni tumeonana naye kipindi cha Magufuli. Mama mzazi yupo Atro kule. Kwa siku huwaga naenda mara 3. Naweza kupona. Ninaweza kupona.
Kwa hiyo mchawi pesa sasa.
Kwa sasa dunia sasa kuna kila kitu kina kipengele chake.
Okay.
Utaweza kuwa na pesa na usipate kitu. Na utaweza kuwa na kitu usipate pesa. Mimi nachoomba tu wanisapoti, wanipe nguvu, wanisaidie, wanipe company, nifike mbali. Ya kama ni Kenya, kama ni Burundi, kama ni Uganda, kama ni Zanzibar, kama ni wapi, maana dunia nzima wanisapoti.
KASACO TV, we make it happen.